Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Hii hapa sifundishi udini, sifundishi ukabila, sifundishi chochote kupitia watu ambao wana mgawanyiko. Yoyote mwenye uelewa basi na anielewe, yule asiyokuwa mwelewa basi akae hivyo hivyo asinielewe. Ninachokifundisha leo nitakwenda kukufundisheni bonge ya talasimu, bonge ya karatasi yenye maajabu ambayo unaweza ukamwangusha adui yako kwa mziki mnene, kwa kishindo cha hatari. Nikisema hivi nakuwa nina maana talasimu hii utakapoitumia vyema nitakavyokuelekeza, basi hakika adui yeyote aliyekupiga kwa njia ya uchawi, shiriki ya aina yoyote, adui yoyote aliyekufanyia husda, yoyote aliyekufanyia jambo baya katika jamii, awe wa kike wa kiume, awe ni ndugu yako, awe ni mwanao, awe ni mama yako, awe ni nani, mtu yoyote, basi hakika nachokizungumza hapa ni yale mambo mabaya tu. Kwa hiyo kama ni jambo baya amekwisha kulifanya juu yako, litamrudi mara moja. Lolote kama alitaraji kukuvunja miguu, basi utarudisha uadui huu na atavunjika miguu yeye. Atajua yeye alivyokunuia wewe uvunjike miguu. Yanarudi kama alivyotarajia. Sawa, twende kwenye somo. Somo letu nadhani talasimu yako, karatasi yako utaiandaa karatasi nyeupe ambayo haina maandishi. Kisha ukishaandaa karatasi hii, utaanza kuchora talasimu yako namna hii. Baada ya hapa, usisahau utakuwa unafusha udi wako. Kwanza tunaanza kufusha udi. Hapo unisikilize vizuri. Washa maudi yako ya kutosha hapo ndani, chumba kiwe safi, mwili wako uwe msafi, unaoga mwili wako uwe msafi. Hakikisha pia vifungo umetoa, nimeshafundisha huko kuondoa kifungo kwenye mwili. Hakikisha umekaa sawa. Talasimu yako ikishakuwa namna hii, umeianza namna hii, basi utafika hatua hii huku udi zinaendelea kuwaka. Basi ukishafika hatua hii, ndugu yangu, wewe dada, wewe mama, wewe kaka, wewe ambaye unajua kabisa unapigwa vita, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuheshimika katika tuseme labda unafanya kazi serikalini, watu wote hawa najua wana vita sana. Wewe ni mtu ambaye umeshika madaraka, wewe ni mtu ambaye una vijibiashara vyako na unajua kabisa kuna wenzako ambao wako katika biashara hizo hizo, lakini wanachukia unapokuwa unafanya mzunguko mkubwa kuwaliko wao. Basi tumia njia ya namna hii. Wewe hapa hujamkusudia mtu kwa kusudi la kumwadhibu, kwa kusudi la kumrudisha nyuma kimaendeleo. Hapana. Unachokikusudia hapa ni unarudisha uadui. Yoyote aliyekupiga basi limrudi. Ukishamaliza kufikia hatua hii, utakuja utamalizia talasimu yako ikiwa namna hii. Sawa sawa. Ikishafikia hapa sasa, kaa chini. Hapo chini unakoona chini, hapa chini ya talasimu hii, hapa chini, kama unawajua maadui zaidi ya 20, 25 hapo kichwani, andika majina yao kwa kukisia. We pale hautamzuru kama kukufanya chochote, bali utakachokinuia kama huyu fulani alinifanyia baya, naomba limrudi. Ukishamaliza kuandika majina yote, anza kunuia ukiwa umekaa hapo hapo, naandika talasimu hii, naandika majina haya, nina sababu kubwa, nahisi mambo yangu hayapo sawa, naomba lolote baya likamrudi aliyenikusudia. Sina maana hawa wote wamenifanyia ubaya, hapana, nimekisia tu, mimi ni binadamu, lakini nataka kama alifanyia ubaya likamrudi. Ukishamaliza chukua ubani maka, chukua chetezo chako, sasa anza kuchoma ubani maka. Shika talasimu yako, maandishi haya akiwa anatazama chini.
Kwa wale watabibu wenzangu, chukua tunguri yako ya ndere ile. Nyie watabibu wenzangu, kuna kitu tunaita ndere. Chukua ile, au chukua tunguri yako ya kinga, chukua tunguri yako ya kupiga, weka juu ya talasimu yako, anza kutabana, anza kunuia sawasawa, weka juu ya karatasi, nuia. Huku kuna upigaji wetu ule wa shughuli, kwa hiyo utakuwa unapiga namna ile, huku unawapa. Kwa ninyi watu ambao sio watabibu, utakuwa unafanya kwa manuizi kwa kutumia ubani maka. Weka pale juu, anza kusema mambo yako mpaka uhakikishe kabisa hapa nimesikilizwa. Kuna namna mtu unakuwa una hisia na vitu hivi mpaka unapofanya jambo unajiona kabisa mbona kama nina mwelekeo kwenye jambo hili. Ukifika hatua ile ya kuona kichwa kimekubali swala hili, au kaa nuia, usipoona chochote nuia hata dakika 10 nzima, 15, tabana haswa hata nusu saa ukiweza, kwa machungu. Kwenye kunuia nawafundisha kila siku jamani. Wakati wafanya manuizi yako hakikisha unanuia vyema, tabana kama unaongea na mtu, kama unamfanyia shughuli mtu, sio unaongea juu juu tu bwana, au mimi fulani nataka hivi na hivi na nini. Hapana bwana, mnakosea. Tabana kwa hisia, nuia manuizi yako kwa hisia. Mimi Muombe, nataka maadui zangu wote jamani, walionipiga wazee mnisaidie. Nyie majini mliotawala vitu hivi, majini mliopewa uwezo mkubwa, lakini tumepewa tu wamiliki. Ninyi mmepewa uwezo mkubwa, lakini naomba muingilie hili jambo, akiwemo na Mwenyezi Mungu aliwaumba ninyi, atutangulie jua hili. Sikumfanyia yoyote kibaya mtu, sikutarajia kumfanyia yoyote baya. Naomba yoyote aliyofanya baya limrudi. Omba mzee, omba kwa hisia, omba ukiwa umetuliza akili, ukiwa unalenga wale watu ambao umehisi ni maadui, na wengine unawalenga yoyote walioko mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, wote watandikwe. Ukishamaliza manuizi haya, kunja karatasi yako vizuri, tuelewane sawa sawa. Kunja hiyo karatasi yako vizuri sawa sawa, ikunje talasimu yako hiyo vizuri. Utaikunja misili ya kuikunja karatasi mara kama nilivyowafundisha katika klipu nyingine za talasimu, ukunjwaji wa talasimu. Utaikunja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne. Kisha ikunja mara nne, hapo tayari. Basi zoezi letu tunaomba liishie hapa. Ukishaikunja design hiyo, chukua talasimu yako moja kwa moja kwa manuizi. Muda ni kuanzia saa 9. Huo ni uadui. Muda wa kuenda kuizika talasimu hii ni saa 9 mchana. Nenda katika jalala, nenda mahali ambako jalala ni kubwa, wajifanya chizi tu, wewe nenda huko. Ukifika pale bisha hodi mara tatu. Hodi wazee mnaomiliki jalala hili, hodi wazee mnaomiliki jalala hili, hodi wazee mnaomiliki jalala hili. Hata jalalani kuna viumbe waishi pale. Ile elimu nitakuja kuitoa, niliitoaga kwa ufupi tu, lakini nitakuja kuifundisha. Ukishabisha hodi, ingia chimba pale kwa manuizi. Nimeleta maadui hawa, nimeleta talasimu hii iliyobeba maajabu, naomba maadui zangu wote wakatandikwe, yale yote walioyakusudia kwangu yakawarudi. Kwa hiyo wakati unafukia talasimu yako huku unasema maneno haya niliyokwisha kukuelekeza. Ukitoka hapo katika jalala, usigeuke nyuma mpaka uhakikishe umeliacha jalala hilo umbali mrefu, yaani usilitazame tena hilo jalala kwa manuizi. Naomba mkanisaidie wazee mliotawala hapa, talasimu hii huwa inapigwa kwa kutumia jalala, nimewaleteeni, kanifanyieni shughuli yangu, kanisaidieni shughuli yangu. Sasa nenda nyumbani, wewe usitarajie kupata majibu. Tulia. Wengi mnafeli kulingana, unasubiri usikie sijui mtu kakufa huko, sijui mtu kagonga gari. Tulia kama hujui. Wewe umeshawakabidhi kazi. Kuna mtu anapenda kufanya kazi kwa kupelekeshwa, waache wafanye wenyewe wanavyojua. Rudi nyumbani mzee, mambo yako yataanza kubadilika vile vile, kisha utaanza kusikia wakianza kujishuku wenyewe tu. Sawa.
Sasa baada ya kifinyo. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namba zangu za simu ni 0743 1998 47. Kwa wale wa nchi za nje utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 alafu 743 1998 47. Na mapeni namba hii naitumia WhatsApp, unaweza kunipata kule. Sio mzururaji sana. Nimesema tu tuisogeze hii elimu huku YouTube ili watu wajifunze kwa vitendo. Vile vile ukihitaji elimu za talasimu hizi kwa maelekezo yale ya utaratibu, kuna watu unajua wana maswali sana. Kuna mtu anakuwa na maswali mpaka wewe mwenyewe nyengo inakukamata. Kwa hiyo watu kama hao unahitaji kufundishwa elimu za talasimu, njoo WhatsApp kisha niambie Dr. Muombe nahitaji elimu za talasimu. Kuna malipo kidogo utalipa, kisha utaendelea na elimu za talasimu. Kwa hiyo ukitoka huku YouTube kupata elimu ya talasimu hii au talasimu nyingine fulani fulani fulani, utakuja kunifuata katika namba hiyo na kuniambia Muombe, nimeipenda talasimu fulani, naomba darasa la talasimu. Kwa hiyo utakaposema hivyo, kila talasimu nitakayoitoa huku au elimu nitakayofundisha humu, ukija mule basi utapata angalau kuupoteza ule muda wangu, kwa sababu huyu mtu anasamani, alisamini muda wangu, wacha na mimi nisamini muda wake. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Muwe na siku njema na mpate elimu. Kama ni mgeni, endelea kusubscribe channel hii, like, comment, ukiweza share pia katika grupu nyingine. Haya, kafanye kazi, mtaona majibu. Hii talasimu ni talasimu mujarabu sana, ni kinga moja hatari. Kila mtu akaifanyie shughuli kwa uzuri. Usinuie mtu ambaye unajua hana kosa lolote. Yule ule muisi andika huku ukiwa unahisia kwamba sina uhakika, lakini naomba talasimu wewe, kama ni adui kampige.